Mimi ni mtunzi, huwa naandika hadithi.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuandika hadithi na kushuti.
Mm. Mm.
Nikaandika hadithi moja inaitwa Unyama Unyama na hadithi moja Vijana Hatujaumbika.
Mm. Mhm.
Bahati nzuri kuandika story ikawa nzuri, tukaicheza.
Mlikuwa mnacheza kipindi hicho nini? Mnacheza ni filamu ni?
Sinema ni filamu, lakini filamu zetu sisi ni masaa 5, masaa 6, yani mtu anaweza akatembea kutoka hapa, yani anatembea tu, unamrekodi tu anatembea, yani hatukuwa hatuna zile nani.
Aha. Eh.
Hata editing zetu tulikuwa tunakwenda, yani kwa mfano editing tulikuwa tunaenda kufanyia kule posta, yani sauti za mlango, sio sauti za hivi, yani tulikuwa tunaziingizia hivi, yani mtu anakaa kwenye meza, sijui umeelewa, tuna rekodi, yani inarekodiwa ndio inaingizwa kwenye editing.
Eh. Eh. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mnarekodi. Ambayo ndio ilikuwa sahihi zaidi. Ndio ilikuwa sahihi zaidi.
Of course ilikuwa sahihi zaidi, lakini sisi ndio tulikuwa tunarekodi tulikuwa tuna kwa style hiyo.
Eh. Kwa staili hiyo.
Yani vitu vingi tulikuwa tunafanya kwa studio.
Sasa hizo kazi saa 5 6 mlikuwa mnauza wapi? Wakati eh.
Tunauzaje? Tunaangalia wenyewe tu.
Kwa hiyo mlikuwa mnarekodi mkimaliza, mna editing ikishamalizika mnakaa mnaangalia wenyewe.
Tunakaa tunaangalia wenyewe, lakini target ya teacher ilikuwa ni kwamba kutafuta masoko na kuweza kuziuza.
Eh. Mm.
Lakini ile ilikuwa ndio safari yangu nzuri, kwa sababu baadaye tukaja tukapata nafasi CTN.
Mm. Mm. Mhm.
Tukapata nafasi CTN, watu wakawa waigizaji wale wale.
Mhm.
Tukaanza kurekodi, tunarekodi tunapeleka CTN, tunarekodi tunarekodi tunapeleka CTN.
Mm.
Baadaye tukamuita mtu mmoja anaitwa Chrysant Mwenga, akaanza kuturekodi pia.
Mm.
Anaturekodi kwa sababu yule kule alikuwa anaitwa Salim Gembe, ndo alikuwa msimamizi mkuu.
Mm.
Kwa hiyo ikawa
Wakati Crescent yuko na kundi ambalo alikuwa analifanyia kazi la Kaole, akawa anakuja kwenu pia.
Kaole, yes, yes, kati huo Splendid.
Kwenu nyewe mlikuwa bado ni Splendid au ni nini? Ehe.
Kwa akawa anakuja wanaturekodi pale, anaturekodi kwa sababu teacher sijui alimtafuta wapi huko.
Uh. Mm.
Kwa akawa anakuja pale anaturekodi, anaturekodi, anaturekodi hivyo kitaalamu kidogo.
Kwa anawarekodi kitaalam lakini mchezo unaruka CTN, sio ITV.
Yes, ulikuwa unaruka CTN, sio ITV.
Mm.
Wakati huo Chrysant pia hajaajiriwa ITV.
Aha. Okay.
Chrysant alikuja kuajiriwa baadaye.
Aha.
Yani alikuja kuajiriwa kwa sababu ya shots zake na nini na nini, wa ITV ndo akamchukua, lakini walimchukua wakati yupo tayari na Kaole.
Mm. Mm.
Lakini wakati anakuja kuturekodi sisi bado hajaajiriwa ITV.
Mhm. Kwa bado yuko na ninyi na kikundi kingine kule.
Yeye na kikundi kingine. Kwa anakuja kwa rekodi na kule ilikuwa wanaitwa hawakuitwa Kaole, walikuwa wanajiita Video Cube.
Mm. Video Cube.
Yes, mwanzoni.
Mm.
Kaole ilikuja baadaye.
Mm.
Kwa hiyo baadaye sasa akakutana na mtu mmoja na yeye ni marehemu wa ITV anaitwa Udoba.
Mm.
Na kitu fulani Udoba.
Mm.
Alipokutana naye akamwambia kuna nafasi, kuna kipindi pale tunamalizana nao, kama vipi undeni group hapa faster faster.
Mm. Mm.
Yule Chrysant akanipigia kwa sababu aliona zile cream za huku.
Mm.
Tuna timu, akamchukua huku kwetu tulikuwa tuna Mama Ambiliki, akamchukua, tulikuwa na Mzee Kipara, akamchukua, sisi tulikuwa tuna nani, akamwachukua kule tukawa nao.
Mm. Mm. Pamoja na wewe.
Mimi niligoma kwa sababu nilikuwa nahofia huyu mzee aliyenitoa atanifikiriaje.
Mm. Okay.
Lakini walinishawishi kwa sababu walitengeneza hiyo story Hujafa Hujaumbika, na wakaniambia hii story kila tukiangalia kijana anatakiwa kuwepo hapa, tunakuona ni wewe, tunaomba tafadhali uweze kuja kushiriki.
Mhm. Ni wewe. Mm. Mm.
Mimi naogopa kumwambia teacher. Kwa hiyo nikawa nimewaahidi kule, lakini huku naogopa.
Mhm.
Teacher naye akawa amenibana baada ya timu yake ile kuchukuliwa kule, akaniambia ngoja leo tuangalie wamefanya nini.
Mm. Mhm. Mm.
Yani ile mchezo siku ya kwanza unaruka episode ya kwanza, tuangalie wamefanya nini, sisi tutafanya mambo makubwa kuliko wao, tuachane.
Mm. Mhm. Mm.
Mimi sasa kimoyoni huku sasa, Mungu wangu, na kila episode ikiruka tutakuwa tunaangalia.
Aha.
Mimi wakati huo sasa ananiambia hivyo, kesho yake wala ananipigia, tunakuomba tu rekodi hicho kipande unatoka airport.
Eh.
Ndio kipande changu cha kwanza kwamba ninatoka airport, gari imeharibika, natakiwa kwenda kuwahi kwenda kumuoa kisa ambaye ameachwa na nani?
Mm.
Na Mashaka, kwa sababu ya ulemavu.
Na mumeo. Mm.
Kwa sababu Mashaka alikuwa anaishi nje, kuja kuonyeshwa mwanamke anataka kumuoa ni mlemavu.
Mm. Mm. Mm.
Ili sasa tusimuumize yule mlemavu, apatikane mtu ambaye anakuja kumuoa yule binti.
Mhm.
Kwa mtu wenyewe sasa ni mimi ambaye nimetengenezwa ni mtu mwenye uwezo.
Mm.
Nikarekodi sasa. Baada ya kurekodi ile episode ya kwanza inaruka simo. Tukaangalia na teacher pale marehemu maskini, tukaangalia mpaka mwisho. Hawa hatuwezi hawa. Episode ya pili mimi nimo. Na wiki inayofuata natakiwa tuje tuangalie pamoja. Na teacher namuogopa, namuheshimu.
Na haukumwambia kama umeenda kurekodi kipande airport? Ehe.
Yaani yule mzee nasikia siku ambayo nimeruka ile episode ya pili, sikutazama naye, alichanganyikiwa.
Haukutazama naye? Ehe.
Alichanganyikiwa mpaka pressure ilimpanda yule mzee, familia yake inaniambia.
Oh.
Sasa yule mzee kwa hasira sasa, yani huyu amemchukua na cheni, wamtafute sasa mbadala wa cheni.
Mm.
Ndio sababu ya kutafutwa mtu anaitwa Chekbudi.
Sio, unanielewa?
Okay.
Aingie Splendid, aingie mbadala wa Cheni. Tena alivyoingia Splendid pale akasema tutamwita Cheni. Sikuwa naitwa Doctor, nilikuwa naitwa Cheni. Chekibudi ameingia pale akiwa na jina kabisa moja kwa sababu Cheni ni mweupe na Chekibudi ni mweupe, basi ataingia hapa na jina la Cheni tunampa Chekibudi kwa sababu jina la Cheni tumelikuzia hapa.
Mm. Na kwa sababu pia mchezo wenyewe CTN ulikuwa unaendelea.
Yes, ulikuwa unaendelea na tulikuwa tunamaliza. CTN tulikuwa tushamaliza, yani tuna
Aha. Mlikuwa mmeshamaliza.
kwa hiyo Cheni Chekibudi.
Ehe.
Chekibudi nasikia huku baadaye wakasema hapana, mimi sitatumia jina hilo, akatafuta jina lake ndo akaendelea na jina la Chekibudi.
Mm. Checkerboard.
Kwa hiyo mimi huku sasa ndo nikaendelea sasa na ITV.
Kwa hiyo ule mchezo ulivyoonekana kule haukupata nafasi ya kuonana na teacher, kujieleza chochote.
Teacher ilimuumiza sana, tukawa watu na yani unajieleza nini?
Ulikuwa unaogopa.
Na ilifikia hatua teacher aliniambia, wewe ndo hapa chuoni kwangu utakuwa msimamizi, kuna ukumbi alijenga, utakuwa kwenye ukumbi, utakuwa unatupatia riziki na utakuwa unapata.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Yani amenitengeneza kwamba nisifikirie mawazo ya kwenda kule.
Mm.
Lakini Mwenyezi Mungu anapopanga kitu huwezi kukizuia, kwa sababu inaonekana njia yangu mimi ya kutokea ilikuwa ni kule.
Mm. Ndio, ndio.
Na kipindi kile unapozungumzia ITV unazungumzia kitu kikubwa sana.
Mm. Mm.
Na mimi nilitamanigi kipindi ambacho naenda Splendid, niliendaga ITV nikafukuzwa.
Mm.
Mimi nilifukuzwa.
Ulienda kufanya nini?
Nilienda, kuna matangazo yalitoka.
Eh.
Unajua walikuwa wanaigiza michezo mifupi mifupi. Yaani mchezo unaanza na unamalizika.
Yes. Unaanza na kuisha, yes.
Walivyoamua kuona sisi tulivyoanzisha michezo mirefu CTN, wakaamua na wao kuanzisha michezo mirefu.
Mm.
Kwa wakatoa tangazo, wanataka watu wenye vipaji waende.
Mm. Mm.
Nakumbuka siku ya kwanza ambayo tunaenda kukutana pale, nimekutana na JB, nimekutana na Monalisa, nimekutana na Mama Monalisa, nimekutana na Kemi, nimekutana na timu yani ya watu hao wote hao nimekutana nao kwa mara ya kwanza, tunakutana nao ITV.
Mhm. Mm. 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 Okay, mnaenda kujaribu nafasi zenu.
Nafasi kwa watu tukaingizwa studio kama hivi, tukasubiria sasa.
Mhm.
Mtu mmoja anaitwa Ignas nani sio alikuwa anaitwa, ndo alikuwa anakuja, ndo producer wa hicho kipindi, kuja sasa kusema kwamba haya timu ndio hii, tunaanza mchezo mirefu, kila mmoja atakuwa na role yake, story imeshaandikwa, ndo anaanza sasa rasmi story ndefu, kwa sababu ya sisi tulikuwa tunafanya CTN.
Mm. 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 Mhm.
Na kipindi kile upinzani ulikuwa ITV na CTN.
Mm.
Yule bwana pale akatuangalia, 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 akageuka kwangu.
Mhm.
Akaniambia, wewe mbona kama nakujua? Na mimi sasa alivyoniambia vile kama nakujua, si ndo nikajia kujimwamba fani, nikasema yes, inawezekana unanijua mimi nacheza CTN.
Eh? Ujika unajaribia.
Akaniambia samahani sana, sisi hapa ndani kwetu ITV hatuhitaji mtu kutoka CTN wala TV yoyote.
Ehe. Eh. Mm.
Kwa hiyo tunakuomba utoke nje.
Du.
Hata angeniita tu pembeni, njoo basi. Yaani kanipiga live.
Makavu hapo hapo.
Kwa mimi safari ya ITV, na nilikuwa naitamani sana kipindi kile kwa sababu ndo TV kubwa kama ilivyo Azam sasa hivi.
Mm, mm.
Kwa sababu sasa hivi unapozungumzia TV kubwa Tanzania ni Azam.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa ndio wao walikuwa wanaita the super brand.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilitolewa ni shai pale. Nakumbuka nimeenda ITV kwa miguu kutoka Ilala.
Aish, mbali.
Narudi. Wakati wa kwenda niliona karibu, lakini wakati wa kurudi niliona mbali kwa sababu na
Mm. Maana pale ni karibia kilomita ngapi? Karibia kilomita 8 9 hivi.
zaidi natoka na mawazo, natembea kwa miguu kutoka ITV narudi nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Nimeshafukuzwa, nimekataliwa.
Zaidi ya kilomita 10.
Yeah.
Mm.
Nakataliwa, nimekataliwa, narudi nasema mwenyewe, yani naongea mwenyewe. Yani kama mtu angekuwa ananirekodi, angekuwa anaona jinsi nilivyokuwa naongea. Namlaani yule kaka, namlaani. Lakini kweli laana zangu alikuja kuzipata baadaye, alikuja akafukuzwa ITV.
Mm.
Yeah, sijui alipata kashifa gani akatolewa.
Mm. Ukahisi ni laana zako.
Of course inawezekana. Lakini baadaye tulipokuja kukaole, wakati tunahadithiana hadithiana, kumbe na Kemi naye maskini ya Mungu, mmoja katika watu yule mheshimiwa alimwambia sioni nafasi, sioni role yako.
Ehe. Eh. Anamtazama, anamthaminisha.
Ananiambia sioni role yako. Kwa hiyo naye kumbe naye alitolewaga.
Akatolewa.
Kwa hiyo tulitolewaga watu wawili kipindi kile.
Mm.
Kwa safari ile ya mambo hayo wakaendelea kina JB, wakaendelea kina Rich, wakaendelea kina Natasha, hivyo wakaendelea na michezo mirefu ile.
Mm. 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 Mm.
Ndio bahati nzuri, ndio baadaye sasa ndio ikatokea hii nafasi ya sisi Kaole kuingia pale.
Mm. Okay.
Kwa na mimi nikaingia sasa kwa neno la Kaole kuingia pale.
Oh yes. Ikawa hamna namna ya kukataa.
Ndani ananikataa sasa. Ndio upinzani sasa ukaanza na nafasi yangu au maua yangu, mchanuo wangu ndio ulianzia pale.
Mm. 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 Kijana barobaro kweli kweli. Ukasema ngoja nikomeshe.
Of course Nashukuru Mungu, mmoja katika watu ambao tulifanya vizuri, mimi ni mmoja wapo, naweza nikasema hivyo kwa sababu sisi ndio tuliwashawishi watu wengi, unaona wanaopenda sanaa ya uigizaji, mimi ni mmoja wapo.
Mm.